Watu wanaotakiwa kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo unaweza ukawa una kadi yako ya mpiga kura, kile sio kibali cha kupiga kura katika uchaguzi huu. Unatakiwa ujiandikishe upya, na ninatoa wito kwa watu wote wafahamu hili kwamba tarehe 11 hadi tarehe 20 tutaanza uandikishaji mwezi Oktoba kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kila mkazi anatakiwa kujiandikisha kwenye kitongoji anapoishi. Kwa hiyo kila mkazi anatakiwa katika kitongoji chake ajiandikishe. Kwa hiyo hii itakuwa na utaratibu wake, ni tofauti na ule uliokuwa wa kujiandikisha kwenye madaftari ya kupiga kura ambao utafanyika mwaka 2025. Kwa hiyo hii ni tofauti kidogo. Kwa hiyo wananchi wote wanatakiwa wafahamu, na nyinyi mliomo humu mnatakiwa muwe mabalozi wa kuzipeleka hizi taarifa na kutoa ufahamu kwa watu wengine ambao leo hii hawakuwepo hapa. Wakazi wote wenye umri kati ya miaka 21 wanaotaka kugombea nafasi za uwenyekiti wa kijiji na kitongoji au ujumbe wa halmashauri ya kijiji wajitokeze kuchukua fomu za kugombea kwenye ofisi za msimamizi msaidizi wa kijiji, ofisi ya mtendaji wa kijiji husika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 hadi tarehe 7 mwezi wa 11 kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kumbuka, wagombea wote wanatakiwa kudhaminiwa na vyama vyao vya siasa. Kwa hiyo hili linawahusu watu wanaotaka kugombea. Kwa hiyo kuanzia miaka 21 na kuendelea, mtu mwenye nia na lakini awe ana chama husika, kwa sababu sheria yetu inasema kwamba wagombea wote lazima wawe na vyama. Kwa hiyo wajitokeze kwenda kuchukua fomu, na tumesema hapa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka tarehe 7 mwezi wa 11 itakuwa ni zoezi la kuchukua fomu, na ofisi zetu zitakuwa wazi kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa hiyo hii ni tangazo rasmi kwa wahusika. Lakini fomu za wagombea walioteuliwa wenye sifa na wasio na sifa zitabandikwa siku ya tarehe 8 Novemba. Kumbuka tarehe 7 tunamaliza, tarehe 8 Novemba mwaka 2020 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni katika ofisi za msimamizi msaidizi wa uchaguzi husika kwa ajili ya kura, kwa ajili ya wapiga kura kuona. Yaani fomu ya wagombea zitabandikwa siku itakapofika tarehe 8 Novemba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni ili wapiga kura waone wagombea ni kina nani. Pingamizi dhidi ya uteuzi wa wagombea zitawasilishwa na kusikilizwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kila siku kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 9. Kwa hiyo ni siku tarehe 8 na tarehe 9 Novemba ndio itakuwa ni tarehe za pingamizi. Kwa hiyo baada ya kubandikwa, wapiga kura wataona kama kuna mtu atastahili kuweka pingamizi, basi itakuwa ni wakati wake muafaka wa kuweka pingamizi, na haya mapingamizi sasa yatasikilizwa kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 9. Pingamizi dhidi ya uteuzi wa wagombea zitasikilizwa na kusimamia na msimamizi msaidizi wa uchaguzi na kutoa maamuzi kila siku kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 10. Kwa hiyo kuanzia tarehe 8 ambapo mapingamizi yatatolewa mpaka tarehe 9, lakini usikilizaji utakuwa tarehe 8 mpaka tarehe 10 Novemba mwaka 2024. Kutakuwa na kamati ya rufaa ambayo itapitia kusikiliza na kutoa uamuzi wa rufaa za wagombea kuanzia tarehe 10, yani baada ya yale mapingamizi kuwa yamesikilizwa kule chini. Sasa kama uamuzi kule chini haujaridhika nao, utakwenda kwenye kamati ya rufaa kusikiliza na kutoa uamuzi wa rufaa za wagombea kuanzia tarehe 10 Novemba hadi tarehe 13 Novemba mwaka 24. Uamuzi wa kamati ya rufaa utakuwa wa mwisho. Kwa hiyo chini kule kama imeshindwana, unakata rufaa. Baada ya kukata rufaa, uamuzi wa kamati ya rufaa ndio utakuwa wa mwisho kwa wagombea wote watakaokuwa wamewekewa pingamizi na watakaokuwa hawajaridhika na kukata rufaa. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ni kama hivyo. Lakini kutakuwa na anasema kutakuwa na kamati ya rufaa ambayo itapitia kusikiliza na kutoa uamuzi wa rufaa za wagombea kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13 Novemba. Uamuzi wa kamati ya rufaa utakuwa wa mwisho, nimeshaizungumza. Lakini kamati za uchaguzi zitafanyika, kampeni za uchaguzi zitafanyika kwa muda wa siku 7. Maana baada ya kupata wagombea, maana yake kinachofuata ni kampeni. Kwa hiyo zitaanza tarehe 7 kila siku kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26 Novemba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo inachofuata sehemu B sasa ni sifa za mtu anayestahili kupiga kura. Ni raia, awe raia wa Tanzania, mkazi wa eneo la kitongoji unapofanyika uchaguzi, awe hana ugonjwa wa akili uliothibitika na daktari anayetambulika na sheria au bodi ya matibabu, na awe amejiandikisha katika orodha ya wapiga kura wakati wa zoezi la uandikishaji kwenye kitongoji husika. Hapa asije mtu akaja na kadi hapa akasema kwamba bwana mimi nimejiandikisha na nani.
Ni yule aliyojiandikisha katika daftari lile. Sijui tumeelewana. Mkazi wa eneo la kitongoji unapofanyika uchaguzi awe hana ugonjwa wa akili uliothibitika na daktari anayetambulika na sheria au bodi ya matibabu, na awe amejiandikisha katika orodha ya wapiga kura wakati wa zoezi la uandikishaji kwenye kitongoji husika. Hapa sije mtu akaja na kadi hapa akasema kwamba bwana mimi nimejiandikisha na nani. Ni yule aliyojiandikisha katika daftari lile. Sijui tumeelewana. Yeah. Sehemu C inazungumzia si raia wa Tanzania hata hajatimiza umri wa miaka 18, si mkazi wa eneo la kitongoji unapofanyika uchaguzi, mwenye ugonjwa wa akili timamu isipokuwa daktari anayethibitisha au bodi ya utabibu kujiandikisha. Hii imejirudia nafikiri. Ambao okay, mtu haruhusiwi ambaye haruhusiwi kupiga kura, samahani. Mtu ambaye haruhusiwi kupiga kura ana umri wa miaka 21 au zaidi, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza au shughuli au kipato halali cha kumwezesha kuishi, ni mkazi wa kitongoji anapofanyika uchaguzi, ni mwanachama na amedhaminiwa na chama cha siasa na hana ugonjwa wa akili uliothibitishwa na daktari anayetambulika kisheria au bodi ya utabibu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zangu wananchi, naomba mjitokeze kwa wingi tarehe 27 kupiga kura, kwani ni haki yako ya katiba. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokezeni kushiriki uchaguzi. Niwatakie uchaguzi mwema, asanteni sana.